Habari zenu wapenzi watazamaji wa Mkuti TV. Ni saa ya kipindi cha mikasa katika jamii zetu. Mimi ni mtangazaji wako Wema Kiamba. Sisi tunatembelea katika mitaa mbalimbali kuchukua habari na mikasa, visa na vituko ambavyo vinatokea katika jamii zetu. Leo nipo katika mtaa mmoja, nimekutana na jamaa ambaye atatupa kisa chake na mkasa wa maisha yake. Ungana nami mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi. Jamaa atajitambulisha mwenyewe na tutasikia kisa na mkasa wake. Habari yako kaka?
Nzuri tu, habari za saizi.
Salama. Sijui unaitwa nani?
Mimi naitwa Athmani Hussein Ali.
Ndiyo, Asmani Hussein Ali. Karibu katika kipindi chetu cha mikasa. Karibu sana, utuambie kisa na mkasa wako kilichotokea kwenye maisha yako.
Asante, nashukuru.
Ndiyo.
Mimi katika maisha yangu, yani jinsi nilivyokulia mimi, baada ya kufikisha miaka 23, wazazi wangu baba na mama, baada ya kutengana kuachana, yani kwamba baba akawa kaoa mwanamke mwingine, mama naye akawa kaolewa na bwana mwingine. Na sisi katika familia yetu tumezaliwa watu 9. Kwa bahati mbaya watano walifariki, tukabaki wanne. Baada ya kufariki hao wengine, sasa mimi kama ndo tuseme kama ndo kaka wa familia ambaye niliyebakia, ili kuweza kuishi maisha ambavyo yani labda kuchanganua changanuo la familia, yani kuweza kuwalea wadogo zangu kwamba wasiteseke kutokana na maisha ya baba yangu na mama yangu. Yani kwamba mimi nilijenga nyumba yangu ambaye ya vyumba ya kama chumba kimoja na sebule. Baada ya kuja kujenga kile chumba kile pale, mimi nikaamua kuikusanya familia ya kwangu mimi na wadogo zangu, nikaambia wadogo zangu, hebu mje kwangu tuweze kuishi maisha. Baada ya kutoka hapo, kweli wadogo zangu hawakunipinga wala hawakukataa, wakaja wakasema kwaka unaofanya hivyo ni vizuri. Mimi nikaambia wadogo zangu, haya maisha bana. Sasa hivi hebu tuangalie wazazi wetu. Ukienda kwa baba, baba yule mwanamke aliyemuoa kwamba hataki watoto wa mwanaume. Haya, ukienda kwa mama kwamba mama naye yule mwanaume hataki watoto wa mwanamke. Basi sasa hapo baada ya baba na mama kuanza kuachana, sasa ikabidi mimi sasa ikawa kama ndo nishakuwa kama kaka wa familia, nikawachukua wadogo zangu, nikamwambia wadogo zangu, bwana mimi nataka niishi na nyinyi pamoja kwa sababu baba yetu haeleweki, mama haeleweki. Kweli wadogo zangu wakanisikiliza, mimi nikawa nimejenga kinyumba changu cha bati 7 ambapo yani kuna mtaa mmoja ni Babayu wilaya Dodoma ambaye ni Bahi, sasa hivi inatumika wilaya ya Bahi, yani kata ya Babayu inatumika wilaya ya Bahi Dodoma mjini.
Ni kijiji gani hapo katika wilaya ya Bahi?
Hapo panaitwa Babayu. Sasa hivi pale ni kata. Nikawa nimejenga kinyumba changu pale, kweli nikawachukua wadogo zangu tukaanza maisha pale. Sasa baada ya kuanza maisha pale kweli tumeenda. Matokeo yake wale wadogo zangu kweli nikakaa nao, ikafika mwisho wa siku nikamwambia wadogo zangu, mimi nataka nini, nikafanye nini? Niende nikatafute maisha zaidi ili kwamba nyinyi mpate manufaa. Kweli nikatoka pale kijijini, ikabidi nikaja mjini. Nilipokuja mjini hapa kuna mamangu mdogo ambaye alinipokea siku ya kwanza. Baada ya kuja kunipokea kweli kwa mama mdogo pale nikaja nikakaa kama wiki moja hivi. Akaja akatokea ambaye ni shangazi yangu, dadake na baba, akaja akanichukua, akasema twende zetu wapi? Twende zetu Dar es Salaam, uende ukafanye nini? Uende ukatafute kazi. Mimi nikamuuliza shangazi, sasa hiyo kazi ni kazi gani? Akasema hapana, wewe usitaki kujua sana, sisi tumeshakwambia kwamba ni kazi. Kweli mimi nikatoka kutokana na mimi na uchungu na maisha, ili niweze kutafuta maisha, ili niweze kutunza familia yangu. Kweli nikatoka Dodoma moja kwa moja mpaka Dar es Salaam. Kufika Dar es Salaam pale jiji nikawa sijalijua vizuri. Tumefika kama saa 1:30 usiku siku hiyo. Nafika pale kesho yake ikabidi mimi nikapelekwa wapi? Nikapelekwa Kipalang'anda, kuna sehemu moja huko mkoa wa Pwani. Kweli nikapelekwa kule shambani, nikaenda nikaonyeshwa shamba, bana ndo hili hapa. Kwa bahati mbaya au bahati nzuri nikakuta kuna wenyeji wangu pale ambaye na wenyewe pia walikuwa wanatafuta kazi. Wale ni Wasukuma wale wametokea Shinyanga.
Mtangazaji wetu anataka kujua wakati huo unaenda katika hilo shamba ni nani aliyekupeleka?
Aliyenipeleka sasa ni mume wake ambaye mume wake na shangazi yangu. Ndo akanipeleka kule, akaenda akanionyesha ile sehemu, akamwambia bana hii hapa ndo sehemu nataka muifanyie nini? Muifanyie kazi. Basi nikamwambia sawa. Wale wenzangu tukashauriana, bana sasa hapa tufanyaje? Tumeshaletwa hii kwenye eneo la tukio hili hapa. Kweli tukaja tukachimba kisima, ambapo kisima kile pale tulikichimba Yani kilikuwa kina mita nyingi sana, ambapo yani kwamba ni kirefu. Maji yale pale tulikuwa tunatumia kupampu, yani maji yale pale halikuwa hayaishi, yani kwamba maji yanatoka mfululizo. Kweli tukatoboa kile kisima tulikuwa tumepatana milioni 15. Sasa katika hizo milioni 15 ikawa ni hewa, kwamba haikupatikanika ile hela labda useme tulipwe. Pale alichokuja yeye bosi akaja kesho yake akaja akatupanga akasema, jamani ndugu zangu, hapa sasa hivi kwa sababu tunatafuta maisha na mnataka mimi niwalipe, basi nyie endeleeni kufanya kazi. Kazi hii hapa, kisima ndo hichi hapa, sawa, mimi naonyesheni eneo hili hapa, chimbeni. Kweli tukachimba kile kisima tukatoboa maji. Baada ya kuja kutoboa maji yale pale tayari tukaanza na kazi zetu, kuanza kujishughulisha na kazi pale. Kweli maji tumepata, tukaanza kutengeneza, tukafyeka shamba. Tulifyeka lile shamba la eka 10, lakini katika zile eka 10 hazikufanyiwa kazi zote, zikawa zimepatikanika kama eka 5. Sasa katika zile eka 5, kwa bahati nzuri au bahati mbaya, ina maana sisi tukapata uwezo wa kumiliki eka 5. Zile eka 5 kweli tukangoa visiki sisi wenyewe. Nani huku na huku sasa tumengoa visiki kwa kila eka moja tulikuwa tumepatana 800,000 kungoa visiki tu, eka moja 800,000. Shamba lile tukalifyeka, tumengoa visiki eka 5 zile pale. Tukatengeneza majaruba kwa sababu heka moja tulishapatana, tukamwambia bwana heka moja sisi tunakufanyia 800,000. Hasa 800,000 ile pale ikawa haitoki. Umeona? Anakuja anatuachia kilo 5 za unga. Sasa kilo 5 unakuja kutani kwamba yeye akienda Dar es Salaam kule anaenda anakaa mpaka mwezi. Anasema kwamba bwana mimi nitawaleteni advance. Kwa bahati nzuri wale wenyeji wa pale na washukuru walikuwa wakarimu. Tulikuwa tukiwaambia jamani hapa tumeishiwa unga. Kweli wanaenda wanatuchotea unga, tunapata matumizi ya kuendelea kula pale. Umeona? Sasa ikafika mwisho wa siku sasa mimi hapa nikaja nikawauliza wenzangu nikamwambia sasa jamani huyu bosi mbona sasa hivi hela ya kuchimba kisima hajatugaia? Hela ya kungoa visiki hajatugaia. Sasa inakuwaje haya majaruba yenyewe hatujapewa hela? Kwa hiyo hapa tunafanyaje? Hebu tumpigieni simu. Kweli siku na siku tukampigia simu yule bwana akaja. Alipokuja pale akaja akaangalia akakuta kweli kisima chake safi, maji yamejaa, visiki vile tumeng'oa, majaruba yale tayari tumeshatengeneza, tumeweka mazingira mazuri. Akatuletea mbegu pale. Sasa tukamwambia bosi, sasa wewe unapoleta hizi mbegu zako, basi naomba utugie advance ya nini ili na sisi tupate matumizi. Akasema haina shida, kwani nyinyi wasiwasi wenu nini? Kweli akatuletea unga pale. Na unga wake staili yake sio kusema labda atakuleteni unga labda debe moja. Yaani unashangaa anawaletea kilo 5. Sasa kilo 5 ile pale anakwambia nyinyi tumieni vizuri.
Na hizo kilo 5 mlikuwa mnatumia kwa muda gani?
Yaani kilo 5 kwa sababu sisi kule pwani kule kuna sehemu wanalima lima miogo. Kwamba si ugali tulikuwa tunakula, unaweza kula leo ugali. Yaani siku zingine tunapita tu free, ina maana hatuli, yani muda wote sisi tukawa tunajali kazi. Kwa hiyo hata muda wa kula yani ikawa hatufuatilii sana yani. Kisha kula miogo asubuhi, ugali unakuja kula labda saa 2 au saa 3, ukilala ukiamka asubuhi saa 11 unaanza kufanya kazi ile pale, kuchota maji na kuanza kumwagilia majaruba yale pale. Umeona? Sasa mwisho wa siku alipokuja siku ile tukamwambia bwana kama vipi nini jamani ndugu zangu. Sasa huyu bosi mbona asomeki jamani? Mimi nimetoka mbali, nimetokea Dodoma, nimekuja kutafuta maisha. Leo hii ndugu zangu, sasa kama huyu bosi anakuwa anatufanyisha kazi tu afu anakuwa haeleweki. Sasa haya maisha tutayafanyaje ndugu zangu? Basi wale jamaa ikabidi wakasemaje, akasema basi haina shida tumpigie simu ili apate kuja. Kweli kumpigia simu akaja pale huku na huku, akaja akatudanganya pale kipindi kile. Nakumbuka sio hizi hela za sasa hivi ambayo tunayetumia hizi nyekundu. Nakumbuka ilikuwa ni hela ya kijani ile pale, ilikuwa ni 10,000 ile pale. Akaja akatuachia kama 20,000. Tukagawana pale huku na huku, wenzangu akaja akasema bwana hii hela tusitumie ovyo kwa sababu bosi mwenyewe huyo akishaenda zake mjini huko ina maana kwamba sisi tutateseka. Basi ikabidi wale jamaa zangu wale tukashauriana pale, kwa sababu mboga mboga pale tayari haishastawi, nyanya tukawa tunazo, vitunguu tunavyo. Basi tukashauriana ile pesa tukaenda tukaiongezea chakula pale. Baada ya kuja kusikia kwamba kuna mtu akaja siku hiyo shambani pale ili kuja kuchukua sample ya vile tuseme sample ya yale mazao ambayo tumeshayapata pale kupeleka kule, akaenda akamuonyesha, akamwambia bwana haya mazao tayari yameshaanza kutoka shambani kwako. Basi kweli yule bwana akaja na sample ile pale akachukua akampelekea. Sasa kilichokuja kutokea pale, akapigiwa simu akaja. Badala ya kuja pale kweli mazao alivyokuta akakuta mazao mazuri. Tukakaa mezani pale tukamwambia bwana sasa kama vipi nini sasa tuanze kuulizana Kuanzia mkataba wa kuchimba kisima, mkataba wa kung'oa visiki, umeona? Na mkataba wa kufanya nini? Wa kutengeneza haya majaruba. Yaani tuseme na sisi akili zetu yani kama kwamba zilikuwa zimepotea. Kwa sababu yani yeye kiuhalisia zaidi kazi zote sasa hivi jinsi wao watu wanavyoenda, mtu anapotaka kukupa kazi akishajitangaza kwamba jamani, mimi naanzisha labda ofisi au naanzisha kitu chochote ambacho kipato cha pesa, lazima serikali ijue, lazima kuwe kuna maandishi. Lakini si pale ina maana kwamba tulikuwa tuna ujinga fulani wa kuto kujielewa. Yaani kwamba kazi tulikuwa tunafanya bila maandishi, ndio maana hata pale tulikuwa tunadanganywa, tukaambiwa bana kilo 2 hizi hapa pokeeni, tunapokea.
Sasa tunataka kujua baada ya hapo, yani kilichoendelea mbele ni kipi? Yani wewe ulifikia hatua gani na huyo bosi na hawa wafanyakazi wenzako? Hilo tunahitaji kujua.
Baada ya kuja kutoka hapo, yani tulivyoanza kuhabarishana kusema kwamba huyu bwana hatoi hela. Mimi nilichokifanya pale nikamwambia jamani, ndugu zangu, mimi cha msingi na cha mbolea kwetu sijafukuzwa. Nikamwambia bwana, mimi jamani, mimi naondoka, mimi naacha hii kazi, nirudi tu nyumbani. Basi nikaenda nikamweleza pale balozi wa mtaa pale, bwana mimi naondoka, narudi nyumbani, huyu bosi mimi hanilipi hela. Kilichokuja kutokea pale, bosi akaja akasemaje? Akasema haina shida, mimi nitampigia simu atakuja. Sasa kweli yule balozi akampigia simu akaja. Alipokuja siku hiyo akaja akasema haina shida, akaniboresha pale, akanipa kama shilingi 5,000. Yeye akaondoka. Mimi ile 5,000 ile mimi sikulizika, alafu tena akanipa kificho pasipo kuwajulisha wenzangu. Umeona? Sasa wenzangu pale nao sijui walipewa hela, sijui hawakupewa hela. Sasa mimi pale akili ikashtuka, nikasema hapa kwamba nikiendelea kufanya kazi itakuwa hamna kitu chochote kinachoendelea. Mimi nikawaaga tu wenzangu, nikamwambia jamani, mimi naondoka. Basi mimi nikatoka kwa mguu nikaenda paka Kimanzichana. Kufika Kimanzichana kwamba ile 5,000 niliyoipata ile pale ndio nikawa nimetumia nini? Nikawa nimetumia nauli ya kutoka wapi? Kutokea Kimanzichana mpaka wapi? Mpaka Mbagala rangi tatu. Nafika Mbagala rangi tatu pale, kilichokuja kutokea yani kwamba maaskari walikuwa wapo kwenye nini? Yani wale maaskari, yani mimi tuseme nilikuwepo kwenye ice. Nikashangaa ice zinapanguliwa pembeni pembeni. Mara akamwambia bana, kuna mtu ambaye tunamtafuta yupo humu kwenye nini? Yupo kwenye gari. Basi kweli watu pale wakashuka. Baada ya kuja kushuka pale na mimi mwenyewe nikashuka. Ndo kuja kutoka pale wale maaskari wakaja, nikakuta nani wale maaskari wawili wakashuka wakaanza kunihoji. Wakasema wewe bwana, wewe ndo Athmani? Nikamwambia mimi Athmani. Sasa mimi nikajiuliza hao maaskari jina langu wamelijuaje? Basi wakanitoa pale wale maaskari moja kwa moja tukatoka mpaka kituoni Charambe. Tukafika Charambe pale, kuja kufika kituoni pale wakaanza kunihoji, wakasema bwana, bosi wako sisi ametuelekeza, amesema kwamba umemwibia vitu vyake. Basi wale maaskari nikawauliza mimi hivyo vitu ni vitu gani hivyo iba? Wakaja wakasema kwamba yeye anadai kwamba umemuibia vitu vya kampuni. Nikawauliza hiyo kampuni ni kampuni gani? Wakasema kampuni inayojihusisha na kilimo. Sasa hapo mimi swali nikawa nauliza wale maaskari vizuri ili mimi nipate usalama, kwa sababu siku zote ukishafikishwa kituoni nafikiri huwezi ukaongea kitu chochote, lazima uwe mpole. Kweli siku ya kwanza pale mimi nikalala kituoni pale. Nashangaa kitu cha kuchekesha, yani badala yani kwamba mtu kesho yake au labda Jumatatu hivi labda ambaye ni siku za mahakama ili upelekwe mahakamani. Kweli mimi sikupelekwa mahakamani. Pale nikakaa kituoni miezi kama mitatu. Nipo kituoni. Siku na siku ikaja ikatokea askari yule wa kituo cha Charambe pale. Baada wale wahalifu wengine ambao walikuwa wapo mule kituoni, yule askari mkubwa wa kituo alipokuja kusema jamani, kuna mtu mwenye shida zake hapa. Nikajitokeza mimi hapa. Nikamwambia jamani, askari, mimi hapa nina shida zangu. Mimi hapa nimeletwa kituoni mpaka sasa hivi hapa na miezi kama mitatu nipo kituoni. Na sielewi mahakamani napelekwa vipi, au na bosi wangu mimi ambaye labda naambiwa kwamba nimemuibia simuoni. Kwa hiyo hapa inakuwaje? Yule askari akaniambia bana, haina shida, wewe namba zake za simu unazo? Kweli? Nikamwambia mimi namba zake nimezikariri kichwani.
Wakaja wakampigia simu. Baada ya kuja kumpigia simu, akaja akasema haina shida, mimi hapo kituoni mimi nitakuja. Basi yule mkuu wa kituo alichokuja kuamua, akaja akasema bana, sisi hapa haturuhusu kuweka nini watu ndani hapa. Kwa sababu kumbe miezi yote miezi mitatu upo ndani humu. Kwa hiyo mimi nikahamishwa tena pale kutoka Charambe tena nikapelekwa mpaka kituo cha Kilwa Road. Kwenda Kilwa Road tena ni yale yale kama jinsi ilivyokuwa kituo cha Charambe kile pale, nimekaa miezi 6 niko ndani mule. Mpaka iko siku mkuu wa kituo cha Kilwa Road pale akaja, kwa bahati nzuri tena naye akaja akauliza kuna mtu mwenye shida zake hapa. Kweli mimi nikajitokeza nikamuuliza yule mkuu wa kituo, nikamwambia bana, mimi na shida zangu. Mimi bana nimeambiwa kwamba nimeiba vitu vya watu. Basi yule mkuu wa kituo akaja akasema hebu njoo hapa tuje tukuhoji. Kweli mkuu wa kituo akanisogeza mpaka sehemu ya kwenye chumba maalumu. Yule mkuu wa kituo hajanipiga wala hajanifanya nini, bali alinihoji tu vizuri. Kweli nikamuelekeza mpaka na namba za simu za yule bosi nilikuwa nafanya kazi. Basi namba za simu bahati nzuri nikawa nimezihifadhi kichwani. Nikampigia nani, wakapiga simu pale, akaja. Alipokuja,
Aha, sasa tunataka kujua, mtazamaji wangu anataka kujua, wakati ulipofikishwa kituoni, je, ulituhumiwa kwa kuiba kitu gani labda?
yani yeye hapo aliponituhumu, ina maana kwamba akawa anasema kwamba nimeiba nondo tani 10, mabati tani 100, jenereta aliandikisha 70 kwenye lile faili lake yeye alipokuwa kaandikisha pale. Umeona? Kwa hiyo hivyo vitu ndo ambavyo alikuwa kaandikisha pale. Mimi hata kama nilivyopelekwa polisi pale, ina maana hata yule askari wakati ananihojihoji pale, yale maelezo yale pale, akaja akasema bana, yule mkuu wa kituo cha Kilwa Road pale akaja akasema ile tukio hatuwezi tukalifuatilia sisi wala hatuwezi tukakupeleka mahakamani, inatakiwa upelekwe eneo, yani sehemu eneo lilipotokea, ambaye ni mkoa.
Wakati huo bado ukiwa huko kituoni ama ulikuwa gerezani?
Wakati huo bado nipo kituoni pale pale, ndio ikabidi sasa mkuu wa kituo akanichukua mimi akanipeleka kwenye chumba chake kunihoji maelezo yale pale, nikajieleza. Ndio ikabidi nikaja nikatoka kupelekwa wapi? Kupelekwa mkoa wa Pwani. Mkoa wa Pwani kuna sehemu moja wanapaita wilaya Mkuranga, nikapelekwa mahakamani. Kuja kwenda pale mahakamani, basi mkuu wa kituo pale yule tukawa tumeachana tu kituoni pale pale, akapigiwa simu, bana, naomba uje. Kweli yule bwana akaja mahakamani pale. Baada kutolewa mahakamani kwamba kuna chumba pale mahakamani ambacho yani unakujaga kutani kwamba ndio wanaandikisha yale mafaili ya kuweza kuangalia kesi yako kwamba inakwendaje. Sasa mimi nikajiuliza, leo hii hapa tayari mimi nishakuwa mtuhumiwa, wakati huo mimi nadai haki yangu. Leo naambiwa kwamba mtuhumiwa, mtu kaja anatoa maelezo kusema kwamba mimi nimemuibia.
Je, mpaka wakati huo ina maana huyo bosi ulikuwa unamdai fedha kiasi gani ambazo umemtumikia?
Yaani kwa hesabu ya haraka haraka, yani pesa ile pale ilikuwa nyingi, kwa sababu kuna kisima tulichimba cha maji ambapo tulikuwa nadai milioni 15. Tumetumia nguvu zetu kwa mikono yetu, tumetumia ponchi ambapo zile ponchi yani kwa lugha ya mtaani wanaita tindo za kutobolea maji yale pale. Umeona? Kwa hiyo sasa pale milioni kama 15 nakumbuka.
Sawa, milioni 15. Na wewe kilichoendelea polisi, yani mpaka unafika sasa hivi hatua ambayo upo, kesi yote iliishiaje pale polisi?
Yaani baada ya ile kesi kufikisha polisi pale, sasa siku na siku sasa wakati ndio sasa tumeshaingia mahakamani pale, na yeye mwenyewe kishakuja pale, kilichofanyika kabla, yani useme kabla ya kuonana na hakimu, kwanza kuna chumba nilipelekwa maalum. Kuja kwenda wale maaskari hawakunipiga, yani hawakunipiga kusema labda wanibane kama jinsi wengine wanavyotumiaga sheria za kuweza nani kuwabana bana, yani mhalifu na mbana. Yani pale nilihojiwa tu kisiasa, kiupole. Wale maaskari kwamba nashukuru wana roho ya kibinadamu na huko walipo, yani Mungu awasaidie, yani waendelee kufanya kazi vizuri, kwa sababu yani walinihoji kisiasa, bwana, tunaomba ututajie majirani wa eneo ulikuwa unafanyia kazi. Kweli ikawa kuna jamaa zangu nikawa nimewataja wale pale, mpaka mwenyekiti wa mtaa yule pale nikawa nimemtaja pale. Yani alipopigiwa simu yule mwenyekiti wa mtaa bahati nzuri namba zake naye nikawa ninazo, anapigiwa simu bahati nzuri naye akaja pale mahakamani. Alipokuja kuja kwanza kwa nani pale kuja kuhojiwa kwenye kile chumba na yeye, Yule bosi akaja pale pale, akaja akabadilika, akaja akasema, jamani, hawa huyu hapa mtuhumiwa ambaye alioniibia vitu vyangu, kwa hiyo hawa wote watu wanne wote nawaunganisha nini, ni wahalifu, wameniibia vitu vyangu. Umeona? Katika maelezo yake yeye akawa kaandikisha yani vitu vingi pale, akasema kwamba kaibiwa nondo, mabati, generator, yani vitu yani ni vingi. Basi pale pale tukahojiwa tayari kuja kutoka pale, ikabidi yule akatokea kuna yule PP wa mahakamani pale, akachukua lile jalada. Baada ya kuchukua lile jalada kweli akalichunguza, na wale watu tayari, na maana tumeshaunganishwa tayari, tumeshakuwa watu wanne. Ilikuwa kesi ya mtu mmoja ya madai ya pesa zako, yani kwamba tayari yule bwana akaja akatuunganisha kwamba sisi wote wahalifu. Alichokifanya yeye sijajua kwa PP yule pale kwamba alipewa pesa au alipewa kitu gani. Yani toka siku hiyo alivyopeleka jalada polisi, yani kwamba yeye hakutokea mahakamani kwa sababu jalada lile pale PP ndo akawa anafanya nini, ndo akawa analisimamia lile pale. Yani sisi tunapelekwa mahabusu, tunapelekwa mahakamani, yani tunaenda tunasomewa tu yani mashtaka, tunarudi magereza.
Wakati huo bosi wenu alikuwa hafiki mahakamani?
Yani alikuwa hafiki kabisa. Ina maana kwamba yeye alivyopeleka tu lile shtaka lile polisi pale, ina maana kwamba akawa hatokei moja kwa moja, yani kwamba sisi tukawa tunasomewa tu mashtaka yale, tunarudi magereza, tunasomea mashtaka, tunarudi magereza. Umeona?
Na wakati huo ilikuwa ni magereza gani?
Mimi nimekaa gereza la Keko Dar es Salaam pale. Kuna gereza moja Keko pale nimekaa sana. Kuna Keko wanapaita sijui Keko Magurumbasi pale, sijui wanapaitaga pale. Mimi Dar es Salaam sipajui vizuri.
Ni Keko Magurumbasi.
Keko Magurumbasi nafikiri ni hapo hapo nimekaa kwa miaka kama 5 pale. Umeona? Kwa hiyo yani kwa kuambiwa sikukaa mwenyewe peke yangu, ina maana tulikaa na wenzangu hao wote, ina maana kwamba wote tayari tukawa tumeshaambiwa kwamba nini watuhumiwa tumeiba.
Watazamaji wangu wanataka kujua. Kwa hiyo wakati huo wote ambapo mliwekwa mahabusu, mkatolewa, mkapelekwa mahakamani, mkatoka, mkaenda gerezani, ina maana mlikaa kwa miaka 5.
Miaka 5.
Mlikaa kwa miaka 5.
Miaka 5.
Haya, tuendelee.
Tulivyokaa hiyo miaka 5, mwisho wa siku sasa yule hakimu, kuna hakimu mmoja kwa jina alikuwa anaitwa Kisesa. Yule hakimu wao kwa wakina Kisesa, sijajua kwamba ni wapi yule hakimu alitokea. Kwa huruma zake za kibinadamu akaja akasema, bwana we PP, hii kesi imeshakuwa ya muda mrefu. Hawa watuhumiwa tunaendelea kuwatuhumu kwamba ni wezi. Tajiri mwenyewe bosi hatokei mahakamani. Leo mimi yani kwamba mimi nilikuja kujiuliza, yani kwa kweli iliniuma sana, iliniuma mpaka leo inaniuma na itaendelea kuniuma mpaka nitakuja kuingia kaburini, kwa sababu yani tumeshapewa kesi, yani mashahidi wenyewe hakuna, PP wa mahakamani anakuja kutokea anaambiwa kwamba yeye ndo shahidi, na wale maaskari waliotukamata wanaambiwa kuwa mashahidi eh? Yani kwamba hatuongei na mashahidi, yani ndio hivyo tu kwamba tunavilingishwa. Mara leo mnapelekwa mahakamani, mkienda pale hamsimami labda kuweza kuongea kesi, yani nyinyi tu mnapigwa pigwa tarehe tu, yani mimi sijaelewa pale, sijui ilikuwa inatumika hela gani, sijui ilikuwa inatumika rushwa, sijui vipi. Ndio hapo mimi ikabidi tu yani nikasema tu yani kama kweli tumefanya matukio haya, basi Mungu atatusaidia. Hasa mwisho wa siku yule hakimu alikuwa anaitwa Kisesa akaja akasema hili shtaka bana limeshakuwa la muda mrefu, kwa hiyo mimi ninachofanya hawa watu mimi nawaachia. Kweli baada ya kuja kuachiwa mimi kwa kweli sikuachiwa kifungu labda ambapo labda kifungu ni kikubwa, niliachiwa kifungu kidogo ambapo kile kifungu cha kukushika na kukuachia. Umeona? Kweli pale nikatoka, nilisogea tu kidogo kama kuna vibanda vibanda hivi vya chakula chakula vile pale. Sasa akatokea mbaba mmoja ambaye sikumfahamu kwa jina, akaja akaniambiaje, akasema ndugu yangu, mimi bwana, hii kesi yako nilishaanza kuifuatilia muda mrefu. Kwa hiyo wewe umetokea sehemu gani? Mimi nikamwambia bwana, mimi hapa nimetokea Dodoma. Kaambia umetokea Dodoma eh. Kwa hiyo Nilikuwa hebu naomba tuingie hapo kwenye kibanda. Kweli yule bwana akanichukua tukaingia kwenye kibanda kile pale, akaenda akanunulia chai, tukanywa pale. Tulivyokunywa chai ile pale, akaja akasema bwana wewe Dodoma sasa hivi hapa kwa sababu huna kitu huwezi kuondoka hivi hivi, kwa hiyo twende uende ukatafute kibarua cha kuweza kukupa nauli ya kurudi kwenu Dodoma. Kweli yule bwana akaninunulia chai pale, nikanywa chai pale. Sasa tulipokunywa chai pale kweli nikamsikiliza pale, nikaona sasa mimi hapa nitafanyaje ili niweze kupata nauli? Kwa sababu mimi pale ina maana kitu nilichokosea pale kivyovyote na kisheria, yani kama mtu umeshamaliza kesi yako lazima uombe nini traffic road ile pale ikusafirishe kukurudisha wapi? Kurudisha kwenu. Sasa mimi kutokana na nimeshakaa miaka mingi, na maana kwamba kichwa pale kikawa kidogo kimepotea, kwa sababu mawazo yakawa yanawaza tu nyumbani. Basi nikatoka pale bwana yule kweli akanipeleka mpaka shambani kwake tena, nikakuta historia ile ile ya mashamba tena. Akanipeleka tena shambani kwake pale, bahati nzuri au bahati mbaya, akaenda akanitenga na bubu.
Na hicho kilikuwa ni kijiji gani
Hicho ni kijiji kimoja kinaitwa Mgwata.
ambacho kipo mkoa gani?
Hiyo Mgwata nafikiri iko mkoa wa Pwani, wilaya ya Mkuranga. Ni ndani ndani, ukishaingia Kimanzichana unaingia ndani ndani, kuna sehemu moja wanapaita wilaya Mburani, sio alikuwa anaita Mburani kule, maana kuna Mgulani na kuna Mburani. Sasa penyewe panaitwa Mgwata. Umeona? Kweli akanipeleka pale. Bahati nzuri sasa baadaye nitenge na mtu ambaye akili timamu labda tunaweza tukaelewana. Akanitenga na bubu. Sasa mwisho wa siku nimekaa kama wiki moja. Yule bubu akaja akanisingizia akasema nimemuibia. Umeona? Sasa mimi nikajifikiria, yani
Wakati huyo bubu alipokusingizia umeiba, ulikuwa umeiba nini?
yeye akasema kwamba mimi nimemuibia nini? Nimemuibia nguo. Wakati ukiangalia mimi nguo zile zile nilizotoka nazo magereza ilikuwa ndo hizo hizo, sijabadilisha. Sasa yeye akasema kwamba mimi nimemuibia nguo, akawa anamuelezea bubu nani bosi wake. Sasa mimi nikaona kabisa kwamba huyu sasa anapomuelezea bosi wake, kwa sababu bubu siku zote unaweza ukawa unaongea kitu, lakini kwa sababu yule pale ina maana hajui kuongea, lazima tu ataongea mambo ambaye ya tofauti. Sasa mimi cha kufanya pale nikaona sasa huyu hapa mimi nitaendelea tu mpaka lini? Ikabidi mimi nikaondoka. Kweli nikaondoka tu pale kwenye kile kibanda chake kile pale, mimi nikaondoka tu pembeni. Nikakuta kuna shina la mwembe, nikaenda nikapanda juu ya mwembe pale. Kweli nikalala juu ya mwembe pale mpaka saa 11 asubuhi kumekucha, nikaanza kuondoka mdogo mdogo, kwa sababu sasa mapori ya kule mimi nikawa siyajui vizuri. Basi nikawa nazunguka tu, yani chakula chenyewe ilikuwa ni shida, yani mimi nikawa kuna, kwa sababu pwani kule kuna mamiembe haya, unaona kuna nani hizi hapa, kuna mafenesi, kuna mapiasi, machungwa haya. Yani mimi ugali nikawa siujui, ina maana yani nikikuta matunda yamedondoka pale naokota, na mimi nakula. Yani napoza poza tu njaa, yani kwamba ugali mimi nilikuwa siujui, nimekaa mimi porini pale kama siku tatu. Sasa kuna siku katika porini mle kuzunguka zunguka, bahati nzuri nikakutana na wagogo fulani hivi. Wale wagogo walisema wao wametokea Mpwapwa. Wakaja wakasema, ndugu yetu bwana tumekuona unazunguka zunguka huko porini vipi? Kani nikamwambia jamani ndugu zangu, mimi hapa nilipo nilikuwa natafuta njia ya kwenda wapi? Ya kwenda mjini. Wakaniuliza mjini wapi? Nikamwambia mjini Dar es Salaam. Basi wanataka njia ya kwenda Dar es Salaam. Wakaambia bwana sasa hapa sisi tutakusaidiaje? Una chochote ulichonacho mfukoni? Nikamwambia jamani mimi sina chochote hapa nilipo mfukoni, yani hapa nategeshia tu yani kwamba mimi nitokee tu barabarani kwamba nianze kufuata lami ili kwamba nije nipate njia ya kwenda wapi? Ya kupata njia ya kwenda Dodoma. Basi wale jamaa zangu wale ndugu zangu wale ambao tumekutana nao polini pale wakaja wakasema bwana sisi hapa tulipo tuko polini hapa tunakata nini? Tunakata mkaa. Kwa hiyo cha msingi ili kuweza kukusaidia wewe, kwa hiyo tunaomba tushirikiane, tukate mkaa hapa, tupange majaruba yale wanayepangaga matanuri yale pale, tuchome mkaa ili tukusaidie njia ya kutoka hapa kwenda kwenu Dodoma.
Wakati huo wote bosi wako hajakutafuta?
Yaani bosi yule hajanitafuta na mimi sijamtafuta, yani kwamba tayari nikawa ina maana tumeshaachana kule kule nilipotoka, ina maana kwamba nimekuja kutokezea yani sehemu nyingine ambaye sijui tena. Yaani ni polini, kwa maana mimi nilipita poli kwa poli kwa sababu naogopa. Yaani tuseme nikawa naogopa kwamba mimi nikitokea sehemu zile ambapo yani niliposingiziwa kwamba nimemuibia yule bubu nguo zake, Kwamba labda wananchi wanaweza wakasema labda mimi ni jambazi ili wanipige. Basi sasa wale ndugu zangu wale ambao tulikutana nao polini wale wa mkaa wale, kweli wakaja wakasema, sasa ndugu yangu, hapa tukisema tukate mkaa huu mpaka tuje tumalize, uje uive, sio leo, ina maana utakuwa umesota, maana tanuri ile pale kawaida wengine ukishalipanga lile pale, kama mmekata magogo mengi, unashangaa tanuri linaenda paka miezi 3, ingine inaenda paka miezi 6. Sasa nikajifikiria, hii miezi 6 yote niwe nimekaa polini hapa, kwa nini sitoke tu mimi ili nitafute njia tu ambayo yani kwamba nirudi nyumbani? Wale jamaa wakasema, bwana, si sasa cha kukusaidia sisi wewe bwana. Yuko bwana mmoja ambaye huyo Mpwapwa sasa, huyo mgogo huyo, akaja akasema, bwana ndugu yangu, yani hapa mimi nina 10,000. 10,000 hiyo kipindi hicho, yani 10,000 sio hizi 10,000 hizi nyekundu hizi hapa, ilikuwa ni 10,000 ile noti ya kijani ile pale. Basi kweli bwana yule akanitoa pale polini pale, tukatoka tukaingia sehemu moja hapa kabla, yani ukishapita nani, ukishapita Mkulanga katikati hapa kuna kijiji fulani pale, mimi sio mwenyeji sana pale. Kafika pale wa jamaa akanitoa paka pale. Yule jamaa akaja akaniambia, bana, haina shida ndugu yangu. Kwa hiyo sasa hapa cha kukusaidia, wewe ni binadamu kama mimi. Hii pesa ulionayo hii itakusaidia kula. Haiwezi kukufikisha kokote. Umesema kwamba una ndugu yako Morogoro, haina shida. Kweli yule jamaa tukapanda naye aisi moja kwa moja pale, tukatoka mpaka nani pale tulipata, tuseme tulipanda nani aisi hapa, tukaingilia kuna njia moja huko sijui wanapaita Mwenge, tukaja kutokezea kuna sehemu moja wanapaita Buguruni Malapa. Ukitoka Buguruni Malapa unaenda Buguruni Mnyamani. Tukashuka pale. Sasa tuliposhuka pale, yule jamaa wangu yule akaja akasema, sasa ndugu yangu, siwezi nikakuacha hivi hivi. Hebu twende tu nani tutafute malori, kwa sababu nauli Dodoma haiwezi kukufikisha, 10,000 ni ndogo sana. Kidogo ni pale parefu. Kweli tukatoka. Yule jamaa akaenda akanitafutia Dodoma Road. Dar es Salaam sasa kuna sehemu wanapaita mtaa Dodoma Road. Kweli kaitafuta ile njia. Nikaenda nikapanda, kuna gari moja la mizigo, nakumbuka yale sijui walikuwa ni wana mizigo ya nini pale. Yule dereva akaniambia shilingi 25,000, yani kutokea Dar es Salaam kuja mpaka Morogoro 25,000. Nikajua kivyovyote vile nikifika Morogoro pale, kwa sababu kuna yuko binamu yangu ambaye ni mtoto wa mjomba, nikifika pale tayari nitakuwa nimeshafanya nini? Nimeshafika. Basi kweli jamaa tukafika pale, tukaenda tukakuta gari la mizigo lile pale, akamuelimisha yule nani yule dereva, akabana huyu jamaa anaenda wapi? Anaenda Morogoro. Basi kweli yule bwana kamuelimisha pale, yule dereva akaja akasemaje? Akasema bwana, sasa wewe mimi nimekwambia 25,000. Sasa wewe 25 kama huna, basi wewe lete hiyo shilingi 10,000. Huku na huku nikamwelimisha, nikamwambia bwana, mimi 10,000 sina, basi kama vipi nini? Naomba tu unisaidie kwa sababu mimi ninapoenda mimi naenda mbali, mimi naenda Dodoma. Kwa hiyo naomba unisaidie tu, mimi na shilingi 5,000 hii hapa. Kweli yule dereva akaja akasema basi kiubinadamu hiyo 5,000 nitakuachia kwa ajili ya hela ya nini ya kula. Kweli nikatoka nikaenda paka Kihonda. Nafika Kihonda pale, ile 5,000 ambayo niliyobaki nayo, nikaenda kwenye banda moja hivi, kuna mabanda ya simu, zamani walikuwa wanatumia mabanda yale ya kupiga simu yale. Kweli namba ya simu ya yule binamu yangu nikaa nimehifadhi kichwani. Kweli nikapiga simu, nikampigia yule dada yangu yule binamu, nikamuuliza dada uko wapi? Akasema bwana, mimi hapa nilipo hapa mimi sipo Morogoro mjini hapa, mimi niko zangu Kilosa mashambani. Sasa pale changamoto ikanishika, nikasema sasa kama yupo Kilosa mashambani, kwa hiyo hapa inakuwaje? Nikasema kwa hiyo dada sasa utanisaidiaje? Yaani yule dada baada ya kuniambia, yani baada ya kuniuliza ule mkasa, kwa sababu yani mkasa wa maisha yangu yote jinsi nilivyokuwa naishi magereza kule, matatizo yote, nakumbuka mume wake yani alinifuatilia sana, na ndio yeye alitaka kuja kunitolea zamana, akaambiwa atoe milioni 100, yani kutoa tu zamani ile pale, akaambiwa atoe milioni 100.
Sasa badala ya kushuka hapo, nini ambacho kiliendelea?
Baada ya kushuka pale sasa, baada ya kumpigia yule dada simu, basi akaniambia mimi hapa bana nipo Kilosa mashambani. Sasa kutoka hapo nikaona basi ikabidi tu niachane na ile simu. Ikabidi sasa mimi nikatoka kutokea Kihonda mjini pale, nikakanyaga kwa mguu yani mpaka Dakawa. Dakawa pale kulikuwa kuna kisoko, kuna mabanda ya mama ntilia haya. Kweli nilifika pale kama saa 2 za usiku, nikalala pale mpaka saa 11. Nikanyanyuka pale asubuhi nikaanza kukanyaga mguu, nikakanyaga mguu mpaka kuna sehemu moja wanapaita Mkundi. Kufika Mkundi pale Nikamkuta mama mmoja wa Kigogo ambaye naye mume wake naye wana mazingira yani yale yale ya kukata mkaa, na wenyewe wako polini polini pale Mkundi, kuna sehemu moja kuna kona fulani hivi, sio anapa, yani ni Mkundi pale kuna kona moja hivi, kuna mawe mawe hivi na kuna kibwawa fulani hivi wanachotaka chotaga maji. Yule mama kajenga pale na nyumba yake pale. Basi kufika pale jioni kama saa moja moja hivi yule mama nikakwenda pale jioni saa moja moja hivi kwenda pale nikamuelezea yule mama, nikamwambia bwana mama, mimi bwana nimetokea mjini huko Morogoro, lakini mimi lengo langu naenda wapi? Naenda nyumbani kwetu wapi? Dodoma. Yule mama akaniambia Dodoma, akaniuliza Dodoma sehemu gani? Nikamwambia bwana mimi nimetoka Dodoma sehemu moja wanapaita Babayo. Basi yule mama akasema Babayo, Akasema mbona ni mkoa mmoja? Mimi bwana nimetokea Zajirwa. Umetokea Zajirwa eh? Zajirwa kuna sehemu moja hapa Dodoma hapa ukitoka Zajirwa unaenda Soya. Basi yule mama kweli akanipokea pale, akatengeneza chakula pale nikala. Sasa yule mama nikaanza kumueleza shida zangu pale, nikamueleza matatizo yangu jinsi ilivyo. Yule mama akanipokea kama siku tatu pale nikapumzika. Nilipolala siku tatu zile pale nikaja nikatoka. Baada ya kutoka kwa yule mama ambaye alinipokea kwa siku tatu, nikatoka nikakanyaga kwa mguu mpaka Domira. Baada ya kufika Domira nikaja nikakutana na baba mmoja ambaye majira ilikuwa kama saa 12 hivi ya jioni. Yule bwana akaja akaniambia, bwana ndugu yangu mimi nilikuwa natafuta watu wa kuweza kunichania mbao. Sasa mimi nikaja nikamwambiaje, ndugu yangu, mimi kazi zote nafanya na mpaka sasa hivi ninaposema kwamba kazi zote mimi nafanya. Nikamwambia wewe ulikuwa unatafuta watu wa kuchana mbao kweli? Yule bwana nimelala pale siku ya kwanza, siku ya pili akanipeleka mlimani kwenda kupasua nini, kupasua mbao. Hasa zile mbao nikaja kuta ni kwamba yale magogo anayotuonyesha, yani gogo moja, yani mnakamata watu wanne watano, mbao moja anatoa shilingi 1500 mpaka shilingi 3000. Nikaona pale hii hapa mpaka nije nitafute kwamba pesa ya kuweza kunifikisha nyumbani kwetu kwamba haipo. Nikaona tu kwamba mimi hapa huyu atanipotezea mwelekeo, ikabidi mimi nifanye nini? Nitoke tu pale kambini kwao pale, nikakanyaga wa mguu mpaka kuna sehemu moja wanapaita Makawa. Kufika Makawa pale nikalala pale, kuna nilienda tu sehemu nikakuta kuna mashamba mashamba huko ambaye mpakani mwa Gairo. Nikaenda nikakuta shamba lile pale, kuna sehemu wamelima lima viazi vile pale. Nikachukua kigeleni cha maji cha lita 5. Kwa bahati nzuri nikakuta kuna kiberiti pale, nikachukua kiberiti, nikatafuta na lambo, nikakusanya yale mavisiki visiki vya viazi viazi vile pale, mabaki mabaki waliobakiza yale pale. Kweli nikayachukua nikaweka kwenye mfuko. Sasa mimi ndo nikawa sasa naitafuta dosi dosi. Basi nikaanza kuondoka, nikafika sehemu fulani wanapaita Maliti. Nikaenda pale, kuna sehemu nikakuta wachunga ng'ombe pale wanachunga ng'ombe zao pale. Kweli mimi nikakaa pembeni pale, nikaokota vikuni vyangu, nikachoma viazi vyangu pale na maji yangu yale pale nikanywa. Nilipokula nikashiba. Nikaja nikawauliza watu, jamani, hapa tuko mkoa gani? Wakaja wakaniambia hapa tuko Manyara. Kaambia nilikuwa naulizia sehemu moja wanapaita dosi dosi ni wapi? Basi wakanielekeza, akambia bana, fuata hii barabara moja kwa moja, nyoosha, ukifika mbele unashuka tu, kuna vijiji vijiji hapo, kuna viwili hapo ambapo ndio utafika wapi? Utafika dosi dosi. Kweli nikaanza kuondoka pale, nimeondoka mpaka nikafika dosi dosi. Kuja kufika dosi dosi, kuna yuko mjomba wangu ambaye ni binamu yake na mama, anaitwa Yusufu Mkomoki. Kweli akaja akanichukua yule mjomba, tukaanza maisha. Mara yule mjomba yeye alikuwa anajishughulisha shughulisha na magari magari haya hapa. Kweli tukaanza kushughulika na magari yake yale pale, mimi nikawa kama tingo. Spana spana hizi hapa, mimi akiniambia funga hichi hapa, mimi nafunga. Mwisho wa siku yule mjomba akaja akaniambia, bwana, hapa tulipo wewe mjomba wangu inatakiwa ufanye nini? Unatakiwa utafute maisha, maisha ambayo ya kwako wewe na familia yako. Kweli nikatoka pale mimi bana mjomba, kwa nimekaa pale. Nimekaa tu pale nimevumilia, maana nikatoka pale.
Na gari lake lile pale, mara utingo utingo hapa, mara tunaenda kuna sehemu moja Ngosero huko, tunaenda tunabeba mahindi kwenye mashamba ya watu mule, tunapiga deiwaka, tunalipwa cha kwetu, tunarudi. Sasa mwisho wa siku mimi nimekaa nimevumilia, ikabidi sasa nikamwambia mjomba, mimi narudi zangu wapi? Nyumbani. Ndo nikatoka pale kwa mjomba wangu, nikanyoosha moja kwa moja. Yaani safari zangu mimi gari kwangu ilikuwa ni hadisi. Nikatoka dosidosi pale nikakanyaga wa mguu tena. Yaani kwamba kutokea dosidosi pale nikapita kuna sehemu moja wanapaita Kitego, nikapita kuna sehemu moja nikaingia kuna sehemu moja wanapaita Segala. Kutokea Segala pale nikaingia mpaka kuna sehemu moja wanapaita Itiso.
Saa mtazamaji wangu anataka kujua, wakati huo umefika kwa anko wako ukawa unafanya kazi kama utingo. Je, wakati huo hukupata pesa?
Pesa zenyewe ndio hivyo, ina maana kwamba yule mjomba alikuwa ananilinda. Sasa si tayari nikawa naingiza kwenye mambo ya ujana. Nakula pesa zile natumia mara sabuni, mara natumia nini, nguo zangu mimi mwenyewe nanunua tu vitu vitu ambavyo vya kuweza kunikimu mahitaji yangu mimi mwenyewe.
Kwa hiyo nataka kusema zile pesa ambazo ulikuwa unapata kwa anko wako ni ulizitumia, kwa hiyo ukawa huna pesa tena ukatembea.
Pesa sasa zikawa zimeisha, ina maana nikawa nimezitumia kule. Sasa tayari zimeisha, maana pesa yenyewe unashangaa mtu tilipu, mtu anakuambia shilingi 40,000. Na yeye pale mjomba pia ana familia yake na watoto wake. Umeona? Yeye ana familia na watoto wake. Sasa nikaona hapa tena kumzidishia mzigo ambaye sio wa kwake. Kabidi mimi nikatoka. Pesa ikaisha tena ile pale, nikaona sasa hii hapa bora nirudi zangu tu nyumbani kwetu. Nikatoka tena dosi dosi kwa mguu tena pale. Nikapita sehemu moja anapaita Kitego. Nikaenda kulalia sehemu moja anapaita Segala.
Segala inapatikana mkoa gani?
Segala inapatikanika mkoa wa Dodoma. Umeona? Kutoka Segala unaenda Itiso. Kutoka Itiso unakuja Mtungutu. Mtungutu ndo unaingia sasa Dodoma mjini huko. Basi baada ya kufika Segala pale nikakaa kama siku mbili pale. Nikaona hapaeleweki hapa. Nikasogea mpaka Itiso. Kuja kwenda Itiso pale nikaenda nikakutana na ndugu baadhi wengine walishasikia matukio yangu ambaye jinsi nilivyopata shida kule. Mwanzo mwanzo kule, basi huku na huku nini, nikajiingiza kwenye uvuvi wa nini? Wa samaki. Kipindi cha masika zile tukawa tuna nyavu zile pale, ndio hivyo mtu ukipitisha maji pale tunavua. Uongo zile kweli pale nilifanya fanya kazi tu pale kidogo nikapata hela. Ambapo sasa kuna baadhi ya ndugu zangu wakaja wakasema, bwana wewe huwezi ukakaa peke yako. Lazima upate nini? Upate mke. Wako ndugu zangu wale wakanichukua pale kweli wakaniozesha mwanamke.
Ni hapo Itiso sasa.
Ni hapo Itiso sasa nikaja nikaoa yule mwanamke. Kweli tulizaa naye mtoto mmoja. Baada ya kuzaa naye, yeye mke wangu yule pale ambaye nilikuwa naishi naye, yeye alikuwa ana ujasiriamali yani wa kupika vitumbua. Vitumbua vya mahindi hivi hapa. Anapika mahindi, vitumbua vya mahindi vile pale anauza, anapata hela. Uongo, maisha yanaendelea. Lakini ikaja ikafika staili sasa akaja akanisaliti. Baada ya kuja kunisaliti, nikaona huyu sio mwanamke wa kuishi naye, kwa sababu wewe mimi nafanya kazi zangu saa nyingine napiga deiwaka mtaani.
Wakati huo mna mtoto mmoja.
Wakati huo tuna mtoto mmoja ambaye sasa hivi ni mtoto mkubwa tu tuko naye. Umeona?
Unasema mke wako alikusaliti. Je, alikusaliti na nini? Au alikusaliti kwa namna gani?
Yaani yule pale alinisaliti baada ya kupata tamaa, ina maana kwamba kuna mtu yani tuseme kuna mkaka alikuja akaja akamdanganya. Unajua asilimia kubwa watoto wa kike mtu akishakuta yani kwamba kuna sehemu kidogo kuna mbadiliko, yani mtiririko wa pesa, lazima kwamba mtu yani akikucheki wewe maisha yako hayaeleweki eleweki, lazima mtu akukatae tu. Umeona? Basi baada ya kuja kunisaliti mimi nikaona sasa huyu hapa anazidi kunipotezea mwelekeo, tukabidi mimi nikaacha naye yule pale. Baada ya kuja kumwacha sasa nikaona mimi maisha ya kijijini siyawezi tena, ikabidi nikarudi mjini. Baada ya kufika mjini nikafikia tu kwa jamaa. Nimefika kwa jamaa wakanipokea pale huku na huku, basi nikaanza changamoto zangu ambazo za kiufundi. Nikaanza kufanya kazi za kiufundi. Mara mimi ni kazi zote nafanya. Kuna ufundi seremala wa kutengeneza vitanda, kuna ufundi wa kujenga. Kwa hiyo kazi zote mimi nafanya, yani kikubwa yani mimi nipate hela. Basi nikaja nikapata mwanamke, nikaoa, mpaka sasa hivi hapa nina familia ya watoto watatu.
Huyu mwanamke ambaye ninaishi naye sasa hivi, nashukuru Mwenyezi Mungu, hata kama hatujajaliwa kuwa na nyumba, hatujajaliwa kuwa na magari, lakini kikubwa tunaishi kwamba mwanamke mke wangu sasa hivi anajitambua, ana maisha anatafuta, na mimi pia natafuta kutafutia riziki watoto.
Ndugu mtazamaji, kwa mkasa huu ambao umeusikia wa Bwana Ali, huu ni mkasa ambao umeeleza namna mtu alivyopitia matatizo pamoja na nguvu zake na kujituma. Pamoja na nguvu zake na kujituma, lakini bado aliendelea kudhulumiwa haki yake. Alitumia nguvu yake kufanya kazi ili apate riziki, lakini aliendelea kudhulumiwa. Hii kwa kweli mimi kama mwanamkuti naiasa jamii, unapompa mtu kazi ya kufanya, hakikisha unampa haki yake, hakikisha unamlipa, kwa sababu ni haki yake, ni jasho lake. Matajiri wasitumie uonevu kwa ajili ya pesa zao, na wasitumie pesa zao vibaya kwa ajili ya kuwakandamiza wanyonge. Huu ni mkasa ambao unatufundisha sana katika jamii. Na wazazi ninawaasa, mnapoachana kila mtu akaenda mmoja akaenda kuoa upande mwingine, mwingine akaenda kuolewa upande mwingine. Jaribuni kuzipenda hizi familia ambazo mmeziacha nyuma. Hiyo yote imetokea kwa sababu wazazi, mama aliolewa kwingine, baba akaoa mwingine, lakini hawa wote kila mtu alikuwa hampendi mtoto wa mwenzie. Imepelekea watoto kujitenga na kukaa wenyewe na kupitia katika misukosuko mingi. Sasa leo huyu bwana amekaa gerezani miaka 5. Imagine mtazamaji wangu, unakaa gerezani miaka 5 wakati umefanya kazi ukitumia nguvu zako. Sisi tukiwa kama wanamkuti jamii, tunataka kuwafikia kila jamii. Ukiwa na mkasa wa maisha yako, ukiwa na habari ama mikasa, tupigie simu kwa 0627589709. Narudia namba hii 0627589709. Piga simu namba hiyo, tutakufikia popote pale ulipo, tutakusikiliza mkasa wako. Karibu sana, uwe pamoja nasi katika Mkuti TV. Ni mimi mtangazaji wako Wema Kiamba.